Takwimu chache kuhusu chuo chetu. Kwa sasa chuo tunao wanafunzi 9384, tuna wafanyakazi wapatao 1345, na kati ya hawa wafanyakazi 508 ni wanataaluma na waliobaki ni wafanyakazi waendeshaji katika kada mbalimbali. Kwa sasa chuo chetu kinazo shahada za awali zipatazo 29, tuna stashahada moja, stashahada 5, lakini vile vile tunazo shahada za juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kina umri sasa wa kutosha kwamba mbali ya kufundisha shahada za awali na hizi shahada, lakini tumeamua kujikita kwa kiwango cha juu kabisa katika kutoa shahada za juu, na hizi kwa sasa tunazo 52, lakini tunayo astashahada ya juu, yani advanced diploma, tunazo 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiutawala chuo chetu kimegawanyika katika colleges ambazo tunaziita ndaki kwa Kiswahili. Kwa sasa tunazo ndaki 5. Tunazo kurugenzi ambazo zinasaidia kwenye kuendesha chuo chetu, ziko 2, ikiwemo kurugenzi inayosimamia shahada za awali na ile inayosimamia shahada za juu, lakini vile vile inaratibu tafiti, ushauri wa kitaalamu pamoja na uhaulishaji wa teknolojia, yani technology transfer. Lakini chuo chetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimepewa heshima kubwa sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Serikali kupitia sheria ya Bunge ilianzisha maktaba kuu ya kilimo ya taifa, na hii maktaba tukakabidhiwa chuo kikuu cha Sokoine tuisimamie, tuiendeshe, lakini vile vile tuitumie. Kwa hiyo hii maktaba iko salama na inafanya kazi. Lakini chuo chetu vile vile tulianzisha vituo kwa ajili ya mambo ambayo ni mahususi. Tunayo vituo viwili, ikiwepo kituo chetu cha TEHAMA, lakini tuna kituo cha udhibiti wa viumbe waharibifu ambacho ni kituo kinachofanya utafiti, lakini vile vile kinatoa huduma ya msingi sana kama huduma ya ugani kwenye udhibiti wa wadudu waharibifu wa mazao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu vile vile kimepewa heshima kubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuchaguliwa sisi tukawa wenyeji wa kituo ambacho tunakiita kituo cha National Carbon Monitoring. Hiki ni kituo cha kushughulika na mambo ya hewa ukaa. Kituo hiki tunakiendesha kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, lakini kwa kweli ni kituo ambacho kinaendeshwa na chuo chetu. Wataalamu wanaosimamia wote ni waajiriwa wa chuo chetu, na chenyewe mgeni rasmi, nipende kutoa taarifa kwamba hiki kituo kiko salama na kinafanya kazi zake vizuri sana. Na leo kwenye maonyesho hata kama muda utakuwa mfupi vipi, na mimi ndio naongoza na kuwa mbele mbele, tutakwenda kuona kazi nzuri inayofanywa na kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nizungumzie kidogo kuhusu utafiti. Chuo chetu nadhani kati ya vyuo vya nchi yetu ni mojawapo ya vyuo ambavyo vinafanya kazi kubwa sana kwenye utafiti, na tumepewa heshima kubwa, lakini iliyotokana na umahiri wetu tukashinda vituo viwili ambavyo ni vya utafiti vinavyogharimiwa na serikali yetu, lakini kupitia fedha zinazoratibiwa na wenzetu wa Benki ya Dunia ASETU. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua unafahamu vituo vyetu viwili, kimoja cha SASIS na kingine kinachoshughulika na teknolojia za panya. Na leo vile vile utapata nafasi kuona ambavyo hivi vituo vimeanza vizuri na tayari kuna kazi kubwa imeanza kufanyika. Mgeni rasmi, huo ni uite utangulizi wa angalau statistics na utekelezaji wa majukumu ya chuo chetu. Mgeni rasmi, katika taarifa zetu mbalimbali tunazozileta kwenye meza yako kupitia ofisi ya Katibu Mkuu, kuna changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukizionyesha kwamba kwa kweli zinakwaza utendaji wetu, na labda nirudie tu kwa ufupi sana baadhi ya hizi changamoto.
Ndo Philemon. Ni hano nani tunaone shuleni. Mm. Muda gani?
Chuo chetu kinakabiliwa zaidi upungufu wa miundombinu, Yakiwemo madarasa. Na mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, hili darasa tulilopo ndio darasa kubwa kabisa, ndio maana hata leo tumelichagua liwe ukumbi.
Hata mimi leo nitaka nikupigie simu na wewe umekumbuka, lakini nitakutafuta mimi mwenyewe, nimeona nilisoma nitakutafuta. Nitakutafuta baadaye, ngoja tumalize.
Lakini ukweli kwamba chuo chetu ambacho kina wanafunzi zaidi ya 9,000 kuna baadhi ya programu ambazo zinazitaka kuweka wanafunzi zaidi ya 700 darasa moja.
Eh, yupo.
Toa tu mfano, tuna kozi za communication skill, tuna kozi ambazo zinafundishwa kutoka kwenye college yetu ya humanities, zile za development studies. Lakini changamoto kubwa inapokuja wakati wa mitihani, hasa kwa masomo hayo ambayo kwa kweli yanaweka wanafunzi wengi pamoja. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini tuna upungufu mkubwa sana wa mabweni, malazi ya kwa ajili ya wanafunzi wetu. Mji wa Morogoro ni mdogo, kwa hiyo ni chini ya nusu ya wanafunzi wetu ambao wanakaa ndani ya mabweni. Lakini ndugu mgeni rasmi, chuo chetu pamoja na hizi changamoto tuna utatuzi mambo mengi ambayo tumeanza kufanya, na nichukue nafasi hii kushukuru sana wewe binafsi, kushukuru katibu mkuu wetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na serikali kwa ujumla. Tumeanza kukuwezesha mwaka huu baada ya muda mrefu sana wa kutopata hela za maendeleo. Tunashukuru tumekuwa kati ya taasisi chache, inawezekana wenzangu hawafahamu, labda niwape taarifa, kati ya taasisi chache sana ambazo tumepata fedha za maendeleo, na sisi tayari tumeanzisha mchakato wa ujenzi wa maabara kubwa ambayo itatusaidia angalau kupunguza tatizo la maabara hapa chuoni. Lakini ili tuboreshe ubora wa tunayoyafundisha, kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi utakavyosikia kutoka kwenye taarifa ya kongamano ambalo limekuwa likiendelea hapa kuhusu uboreshaji wa kilimo nchi hii, tunahitaji sisi kufundisha na kutoa wahitimu ambao mahiri. Kwa hiyo chuo kimeanza juhudi za kufufua mashamba yake na mahususi tumeanza kutengeneza shamba la mfano kwa ajili ya mafunzo. Na kwenye hili shamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya uamuzi wa makusudi wa kuanza kupanda mazao ambayo sio mazao asili ya mkoa wa Morogoro kama vile zabibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ulipokuwa unaingia utakuwa umeona mahala tunachimba chimba mitaro hivi, inawezekana ukawa unajiuliza hapa ni mchezo gani unaendelea. Mgeni rasmi, yale ni maandalizi ya shamba letu jipya dogo la kila mfano la mizabibu, kwa sababu sisi tunaamini mkoa wa Morogoro unaweza ukawa na mazao zaidi ya mahindi, lakini haya mazao ni muhimu kwa ajili ya wanafunzi wetu kujifunzia, wakayafahamu na wakawa mahiri kwenye maeneo haya. Vile vile kwenye ratiba yetu, kama muda turuhusu mgeni rasmi, na kualika kutembelea hili shamba letu ukaona juhudi ambazo chuo kinafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na changamoto ya kudhani wa baadhi ya wahitimu wetu labda hawafanyi vizuri wanapokuwa huko mashambani, na sisi tumeona tusipuuze hayo malalamiko. Kwa hiyo chuo kiko kwenye mchakato wa kuboresha baadhi ya shahada zetu na kuanzisha shahada ambazo zitawekea umuhimu mkubwa kwenye vitendo. Nipende tu kutaarifu kwamba kupitia ndaki yetu ya kilimo sasa hivi kuna shahada ambayo itaitwa bado jina la mwisho hatujalifikia, lakini itakuwa ni agriculture practice ambayo wanafunzi wetu watakuwa shambani badala ya darasani. Lakini tunaanzisha tunakwenda kuanzisha shahada nyingine ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya mbegu, kwa sababu ushauri ambao tunaupokea kama chuo kutoka kwa wenzetu wa Wizara ya Kilimo kwamba mojawapo ya tatizo kubwa la kilimo cha Tanzania ni ukosefu wa mbegu bora, lakini makampuni ya mbegu wameainisha kwamba shida nyingine tulionayo ni ukosefu wa wataalamu ambao ni mahususi kwa ajili ya mbegu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuanzisha shahada maalum ambayo itahusu tu mambo ya mbegu, na haya ni majibu ya chuo chetu Ni maoni mbalimbali tunayoyapata kutoka kwa wadau wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya huo utangulizi unaohusu chuo chetu na utendaji wetu, basi niruhusu tu kwa ufupi sana nizungumzie kidogo kuhusu tukio hili la leo. Mihadhara ya kumbukizi ya Sokoine, hili ni kumbukizi la 15, imekuwa na lengo la kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yetu kwa vipindi viwili tofauti, yaani 1977 mpaka 1980 na 1983 mpaka 1984.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, mkuu wa chuo cha Mzumbe ameonyesha ujirani mwema, lakini pia nimeambiwa na yeye chimbuko lake ni hapa hapa. Makamu wakuu wa vyuo, viongozi mbalimbali wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, wanafunzi, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Hamjambo kabisa. Kwanza niseme mimi nimefurahi sana kuweza kufika hapa kwa sababu nilipata mwaliko muda mrefu. Naona ni watu ambao mnajipanga vizuri na nikawa nimekwisha ridhia kwamba nitafika na maandalizi yangu yote ya safari yalikuwa yamekaa vizuri. Lakini jana saa 1 kamili nikapata maelekezo kwamba leo saa 5 kuna jukumu muhimu ambalo lazima nifanye Dodoma. Kwa hiyo nikawa sasa naona kufanya cancellation. Kwanza jana sikutaka kumwambia makamu mkuu wa chuo, nikasema nitamharibia usingizi wake. Tumeshakubaliana na kuja, alafu ghafla usiku unampigia. Kwa hiyo nikawa nimeshajipanga kwamba nitafanya yale ya Dodoma, maana maandiko matakatifu yanasema ya Kaisari mpe Kaisari, kwamba nitafanya, nikimaliza tu hapo hapo naondoka naanza safari yangu. Kwa hiyo nashukuru nimeweza kuja mapema zaidi kuliko nilivyotarajia, na nikuhakikishie nimehamasika kuona yale mabanda. Kwa hiyo tukimaliza hapa niko tayari nikaone kazi nzuri ambayo mnaifanya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo nishukuru kwanza kwa kuweza kufanikisha yote hili ambalo limejitokeza, lakini na hili ambalo nilikuwa nimepanga. Hakika nashukuru kwa sababu ningejisikia vibaya kutoweza kufika kabisa, lakini Waswahili wanasema kawia ufike. Kwa hiyo nashukuru kwamba niko hapa, lakini pia nafurahi kwa sababu ya umuhimu wa hili tukio kwamba tumekutana katika kumbukizi ya hayati kiongozi wetu mahiri Edward Moringe Sokoine, ambaye kwa kweli kwa vijana nyie ningewahamasisha msome historia. Ni mtu ambaye alikuwa ni shupavu, ni mtu ambaye alikuwa na ujasiri na alikuwa ni mzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo ukimtazama rais wetu, yani ndio hivyo hivyo,
Nimechukua kamera kwa muda.
ukimtazama ndio hivyo hivyo, yani ile ujasiri ule wa kuthubutu ambao katika hali ya kawaida ya binadamu wakati mwingine mtu unaweza ukafanya ukatamani kufanya jambo, lakini kuna mambo mengine ili uyafanye unahitaji Mungu awe amekujalia ujasiri ambao wanadamu wengi hatujajaliwa.
Vijana hawezi kuelewa.
Kwa hiyo kwa kweli ndio maana binafsi nimejisikia ni muhimu niwe sehemu ya kumbukizi, hasa katika kipindi hiki ambacho tuna kiongozi ambaye anafanana na mtu ambaye tunamkumbuka. Kwa hiyo nafikiri hata jina la Mheshimiwa hayati Edward Moringe Sokoine litashamiri zaidi katika kipindi hiki, kwa sababu mambo mengine tunayoona, wengine wanaita machungu, wengine wanaita manufaa kwa taifa, yanafanana fanana na yale ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo nashukuru sana management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na kamati nzima ya maandalizi ya maadhimisho haya kwa kunipa mimi heshima hii ya kuwa sehemu ya wazungumzaji katika maadhimisho ya 15 ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine. Hakika nashukuru sana na nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi. Kama ambavyo nimekwisha sema, Hayati Edward Moringe Sokoine ambaye chuo hiki kimepewa heshima ya kuwa na jina lake, alikuwa ni kiongozi mahiri sana, alikuwa kiongozi shupavu, alikuwa kiongozi mzalendo. Na katika mojawapo ya ndoto alizokuwa nazo, alikuwa anataka kuona nchi inajitosheleza kwa chakula. Na hii ni mojawapo ya mambo ambayo alikuwa anayasimamia kwa nguvu zake zote katika kipindi cha uhai wake na katika kipindi cha uongozi wa taifa lake. Mabibi na mabwana, katika kumbukizi hii ya 15 ya hayati Edward Moringe Sokoine, nimeombwa nizungumzie kuhusu mwelekeo mpya wa kilimo biashara kwa maendeleo ya viwanda Tanzania, matarajio, fursa na changamoto. Uchaguzi wa mada hii ni sahihi kutokana na misingi kwamba sasa hivi serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu shupavu kabisa, mchapakazi, mzalendo, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, zinalenga kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa viwanda na tunatarajia kuwa na uchumi wa kati ifikapo 2025. Kwa hiyo utaona kwamba hata dira yetu ya maendeleo 2025 inatuelekeza huko. Kwa hiyo sote tunafahamu kwamba moja ya sekta muhimu sana zinazochangia katika maendeleo ya nchi yetu ni kilimo. Na tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia swala la mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na misitu. Hii yote kwa ujumla wake tunaiweka katika kundi la kilimo. Kwa hiyo nikizungumzia sekta ya kilimo kwa upana wake, kama ambavyo nimeeleza, ni sekta ambayo ina umuhimu wa kipekee kabisa, kwa sababu kwanza hutoa ajira kwa Watanzania walio wengi, na hiki pia ndio chanzo kikubwa cha chakula. Bila chakula hapa, hata smile hizo kwenye kesi zenu ningekuwa sizioni, lakini mnaweza kuwa na furaha na kuwa waonekana watanashati kwa sababu tumboni kuna kitu. Sasa kupitia hii sekta ya kilimo ndio tunaweza tukapata chakula, lakini kupitia sekta hii ya kilimo ndio tunaweza tukapata malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Kwa hiyo kilimo vile pia ni chanzo kimojawapo cha fedha za kigeni. Yapo mazao ambayo tunayauza nje ya nchi, na ndugu zangu wa kusini mwaka jana ilikuwa ni kicheko kwao, wameuza kwelikweli korosho zao. Lakini tuna mazao mengine ya biashara kama kahawa, chai ambayo yanatuwezesha kama nchi kuweza kupata fedha za kigeni ambazo zinatuwezesha katika uagizaji wa bidhaa ambazo pengine hatuwezi kuzizalisha, lakini pia inatuwezesha kupata mitaji ambayo inaleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia kilimo, hakika sekta ya kilimo ndio msingi muhimu wa uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Na kama ilivyoelezwa katika mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano kuanzia mwaka 2016-17 mpaka 2021, sekta ya kilimo inachangia asilimia 66.9 ya ajira na asilimia 30 ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Lakini pia sekta ya kilimo inachangia asilimia 65 ya malighafi za viwandani. Na kutokana na takwimu hizo, na kwa sababu bado kilimo cha Tanzania kitaendelea kuwa mchango mkubwa kwa uchumi kwa miaka mingi ijayo, mapinduzi katika sekta ya kilimo pamoja na biashara yatachangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha ajenda ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda na kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025. Kwa hiyo kwa kweli ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano, ufanisi wake pamoja na mambo mengine inategemea sana ufanisi katika sekta ya kilimo. Ndugu zangu, ikumbuke kuwa kiongozi wa taifa hili ambaye tunamkumbuka leo, Hayati Edward Moringe Sokoine, aliweka mkazo mkubwa katika kilimo, ikiwa ni pamoja na kuamini kwa dhati kwamba nchi yetu Lazima ijitosheleze kwa chakula. Hayati Sokoine alikuwa ni msimamizi mkubwa katika shughuli za uzalishaji wa chakula na alitumia muda wake mwingi kusisitiza juu ya kuendeleza sekta ya kilimo kwa njia ya kisasa. Tunamkumbuka alifariki tarehe 12 mwezi wa 4 1984. Lakini pamoja na kwamba kipindi hicho teknolojia ilikuwa haijakuwa sana, yeye alikuwa amekwisha anza kuweka msisitizo katika kilimo ambacho kinatumia njia za kisasa. Kwa mtazamo wake, aliamini kwamba nchi yetu ina uwezo mkubwa wa kuzalisha chakula kinachotosheleza mahitaji ya ndani na kuwa na ziada ambayo ingeweza kuuzwa nje ya nchi. Na katika hili hayati Edward Sokoine aliweka mkazo kuwa nchi yetu lazima itafute soko la bidhaa za kilimo nje na ndani ya nchi yetu. Na wote tutakumbuka kuwa wakati wa wote wa uongozi wake akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitaka kukifanya kilimo kiwe biashara ili wananchi wengi waweze kuona faida zinazotokana na kilimo na namna kinavyoweza kumnufaisha mwananchi wa kawaida. Kama nilivyosema, nchi yetu tangu tumepata uhuru, sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inaajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo ina maana sekta ya kilimo ikifanya vizuri, basi ina maana Watanzania wengi wataweza kuwa wanafanya vizuri. Na katika kutilia mkazo jambo hili, hayati Edward Sokoine ndiye aliyeondoa vizuizi vya barabarani na kuwaonya viongozi waliokuwa wananyanyasa wakulima kwa kuzuia usafirishaji wa mazao ili waweze kufanya biashara za mazao yao. Kwa hiyo mnafahamu swala la kuweka vizuizi limekuwepo katika historia ya nchi yetu, lakini yeye alikuwa anapambana kuondoa vizuizi, na tumepata kiongozi ambaye kama nilivyosema anafanana naye. Tumepata kiongozi ambaye anafanana naye katika mambo mengi, uzalendo wake, uchapakazi wake. Mtaona kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano naye pia swala la kuwawekea vizuizi wakulima amekuwa akilikemea sana, na katika mikutano yake mingi mbalimbali amekuwa akisisitiza hakuna kutoza ushuru mazao yanapokuwa chini ya tani moja. Nadhani mmekuwa mkimsikia sana, na amekuwa akiwasema viongozi ambao wananyanyasa wakulima kwamba kama wanaona kilimo ni rahisi waache kazi za ofisini waende kulima. Kwa hiyo na Moringe, Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine naye pia alikuwa anapambana kuondoa vizuizi kwa wakulima, kwa sababu alikuwa anataka wanufaike na mazao yao waweze kufanya biashara. Kwa upande wa uwekezaji katika kilimo na mifugo, hayati Sokoine aliweka msisitizo wa kufanya shughuli hizi katika njia za kisasa. Alihimiza matumizi ya wataalamu na teknolojia za kisasa vijijini, lakini pia alihamasisha uwekaji wa miundombinu ya kisasa katika kilimo. Tukifanya tafakari ya kina kuhusu jitihada za hayati Sokoine katika kuleta maendeleo ya taifa letu, tukiangalia uzalendo wake na uchapakazi wake kwa ujumla, ni dhahiri kuwa juhudi zinazofanyika katika kujenga uchumi wa Tanzania katika awamu hii ya tano chini ya uongozi makini wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinaakisi kwa kiasi kikubwa mambo mengi ambayo hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa na nia ya kuyatekeleza. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu tunapomkumbuka Mheshimiwa hayati Edward Moringe Sokoine, tunapomkumbuka na kuenzi mambo ambayo ameyafanya, tuyaenzi kwa vitendo ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu hakika anataka kuyafanya kwa taifa hili. Mabibi na mabwana, kama nilivyosema hapo awali, kukua kwa uzalishaji katika kilimo na kilimo biashara kunategemea sana ongezeko la matumizi ya sayansi na teknolojia katika sekta hii ya kilimo.
Na kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, kilimo ni sayansi. Watu wanaona kama kilimo ni kazi ya mtu ambaye pengine hajaweza kusoma, lakini kilimo ni kitu ambacho ukikitumia vizuri kwa kutumia teknolojia na ukatekeleza ile tunayosema kilimo ni sayansi, kina manufaa makubwa sana kuliko hata hizi kazi za ofisini ambazo unakaa tangu asubuhi mpaka jioni, hamna hata ile afya ya mwili, kwa sababu kilimo pia kinakushughulisha. Kwa hiyo kinakuwa kinasaidia magonjwa ya rejareja ambayo sisi tunaokaa ofisini tangu asubuhi mpaka jioni yanakuwa yanatunyemelea kila mara. Kwa sasa matumizi ya teknolojia katika nchi yetu bado yako chini sana. Teknolojia inayotumika katika kilimo ni kwa kiwango cha chini sana. 64% ya wakulima wanatumia jembe la mkono. Na huko ndio maana vijana, aliposema mkuu wa chuo kwamba wanaanzisha programu ambayo mtakuwa mnakaa shambani muda mrefu, nimeona wengi wanafikiria kushika jembe. Sasa hiki ni chuo kikuu cha kilimo, lazima kilimo chake kinatarajiwa kuwa na jukumu kubwa la kutimiza wajibu huo kwa ajili ya maendeleo ya viwanda nchini kwa kuandaa wataalamu mahiri watakaosaidia jamii ya Tanzania kuboresha kilimo kwa kutumia zaidi zana na teknolojia ya kisasa. Kwa kuangalia maana ya maadhimisho hayo ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine ya mwaka 2018 na maonyesho ambayo yamewekwa hapo, mabanda yako mengi sana, naamini kwamba ni vitu ambavyo vinaonyeshwa ili vikatumike, sio kwamba tu vinaonyeshwa kwa ajili ya kufurahisha macho ya watu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na maonyesho haya yanafanyika ya teknolojia mpya kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi, ni dhahiri kwamba chuo chetu pekee cha Sokoine cha Kilimo kipo tayari kufanya mapinduzi ya kilimo katika nchi yetu. Natambua pia mchango mkubwa wa chuo hiki ambacho ni cha pekee na chuo kikongwe cha kilimo nchini katika kutoa wataalamu wabobezi kwenye fani za mazao, mifugo, misitu, wanyamapori, maendeleo vijijini, hifadhi ya mazingira, na tumesikia kwamba tuna kituo hapa kikubwa kabisa cha carbon monoxide. Nimeshatembelea kituo hicho, kwa kweli ni kituo kizuri na kina vifaa vya kisasa cha kutuwezesha kupima kiwango cha carbon monoxide katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini pia chuo hiki kinatoa wataalamu katika sayansi za uchumi jamii. Hivyo naamini kwamba chini ya serikali ya awamu ya tano ambayo inafanya jitihada kubwa katika kuboresha elimu nchini, mtatoa mchango mkubwa hasa katika kuongeza wataalamu katika maeneo ya kimkakati kwa maendeleo ya nchi yetu. Na kama nilivyosema, kilimo ni eneo mojawapo la mkakati. Kwa hiyo mkiboresha kilimo, mtakuwa mnasukuma kasi ya maendeleo katika taifa letu. Aidha, kupitia tafiti zinazofanywa na chuo hiki, mmeibua teknolojia mbalimbali ambazo baadhi yake tumeziona mahali hapa, na niwahamasishe Watanzania kuwa na kutembelea chuo chetu ili kuona teknolojia mbalimbali ambazo zinaibuliwa. Naelewa kwamba teknolojia hizi tayari zimechangia kwa kiasi kikubwa jitihada za kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini. Wito wangu kwenu ni kufanya jitihada za uhawilishwaji wa teknolojia hizo kwa Watanzania wengi ili waweze kuzitumia katika kuboresha kazi zao za kilimo, kwa sababu mkifanya teknolojia ambayo inaishia hapa hapa kwenu, mtakuwa bado hamjawasaidia Watanzania. Kwa hiyo upo umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kutoa elimu kwa kuwezesha kilimo na ufugaji wa kisasa ziwafikie Watanzania wengi zaidi. Ushauri wenu ni muhimu sana, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya tano inajenga uchumi wa viwanda. Tunahitaji kilimo cha kisasa ili tupate chakula cha kutosha kwa wananchi wetu, wawe na afya njema, lakini tunahitaji pia mazao ambayo wataweza kuuza nje ya nchi, tupate fedha za kigeni, lakini tunahitaji pia kilimo ambacho kitawezesha kupata malighafi katika viwanda vyetu ili tuweze kufanikisha ajenda ya Mheshimiwa Rais wetu ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nawaagiza mweke mikakati ya dhati Katika kuhakikisha kwamba mnawafikia watu wengi zaidi na teknolojia yenu inawafikia wakulima ambao ndio walengwa hata wakuwa na chuo hiki katika nchi hii. Na niwahakikishie kwamba kwa upande wa serikali tutaendelea kuimarisha chuo hiki cha kilimo ili kiweze kwenda na wakati na hivyo kuzalisha wataalamu ambao wamebobea katika nyanja zao za mafunzo. Na napongeza sana taarifa ya makamu mkuu wa chuo kwamba ameniambia mna shamba, na mimi ndio kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia hata makamu aliyeondoka. Nilikuwa namwambia hatuwezi kuwa na chuo cha kilimo halafu hamtuambii kwa mwaka nyinyi mmevuna tani ngapi za mazao mbalimbali. Kwa hiyo lazima unapokuwa unataka kuaminika, lazima uonyeshe mfano. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa mashamba ambayo mmeanzisha. Kwa hiyo lazima muonyeshe mfano, kuwa na mashamba ya kisasa, mifugo iliyo bora, ili hata hao wakulima ambao ndio walengwa wenu wakuu waweze kupata hamasa wanapokuwa wanaona mambo mazuri ambayo nyie mnayatoa, na nina hakika mkiwa na vitu ambavyo ni mifano wataweza kuheshimu na kuthamini ushauri ambao mnawapatia. Nakumbuka Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuja kuwatembelea hapa, kuja kuangalia ufugaji, kwa sababu tunafahamu yeye baada ya kustaafu kazi kubwa ya kuongoza taifa letu sasa hapa, pamoja na kwamba alikuwa amekuja kupata ushauri, lakini ikaonekana kwamba yeye sasa yani alikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku mkawa mnapokea ushauri wake badala ya kupokea kutoka kwake. Sasa hii ni changamoto ambayo nataka tuirekebishe. Hii ni changamoto ambayo nataka tuirekebishe. Mtu akija aone na mifugo yenu, aone ng'ombe wenu. Tunataka tukija hapa tuone mabwawa ya samaki, tuone mifugo ya aina yote ambayo mnahubiri, kuku wa kisasa na ufugaji mwingine wote ambao mnaenda kutoa ushauri. Tunataka tuone kwamba mnafanya kazi kwa vitendo. Lakini pia tuhakikishe kwamba tafiti, niwapongeze sana, chuo hiki kinafanya tafiti nyingi sana, na kwa kweli ni katika vyuo ambavyo napongeza kwamba wana uwezo mkubwa wa kuandika maandiko ya kuvutia hata fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo na wahisani mbalimbali. Na mifano tunayo, kituo chetu cha carbon monoxide kimejengwa kutokana na umahiri wa wanataaluma katika chuo hiki. Waliandika andiko na tukaweza kupata fedha za kujenga. Kimejengwa kwa kutumia maandiko ya watafiti. Kwa hiyo kazi yenu nzuri tunaifahamu, natambua hata na tafiti za kutumia panya katika kubaini magonjwa kama TB. Ni tafiti ambazo zimeipa heshima sana nchi yetu, kwa sababu maprofesa wetu wamekuwa wakikaribishwa katika nchi nyingine mbalimbali ambazo wamevutiwa na utafiti huu ambao una ufanisi mkubwa. Ombi langu kwenu, hakikisheni kwamba hizi tafiti mnaziweka katika lugha nyepesi ili Watanzania wengi waweze kuelewa vitu ambavyo mnavifanya na waweze kupata manufaa ambayo yanatokana na tafiti zetu. Lakini pia ni wasihi Watanzania wenzangu, tujenge utamaduni wa kusoma. Ukienda nchi za wenzetu, ukipanda hata kama ni daladala, ukipanda hata kama ni treni, kila mtu yuko na kitabu chetu, kitabu anasoma. Hata kwenye ndege unaweza kukaa na mtu safari ya masaa 8, wala kutazami wala kusemesha, na kitabu chake anasoma. Lakini Watanzania zitumike katika kuongeza tija ya uzalishaji katika kilimo. Na serikali ingependa kuona kilimo kinakuwa na tija zaidi, tuwe na chakula cha ziada kama ambavyo hayati Moringe Sokoine ambaye tunamwenzi leo alivyokuwa amedhamiria. Pia tungependa kuona kipato cha wananchi wetu ambao wengi ni wakulima kinaimarika kupitia kilimo ambacho kipo bora. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunamuenzi kwa vitendo hayati Moringe Sokoine. Ndugu zangu, ninapokaribia kuhitimisha hotuba hii, nimalizie kuzungumza machache. Makamu mkuu wa chuo amezungumza changamoto za miundombinu katika chuo chenu, naomba niondoke nazo, lakini hapa hapa naomba niwahakikishie Kwamba serikali hii ya awamu ya tano katika sekta ya elimu tumeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba changamoto za miundombinu katika vyuo vyetu vya elimu ya juu tunazipatia ufumbuzi. Na ndiyo maana makamu mkuu wa chuo amezungumza kwamba tayari mmeshapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara, lakini niwaahidi kwamba hata hii ya ukumbi wa namna hii kwamba ndio ukumbi mkubwa katika chuo kikuu cha kipekee hapa nchini, chuo kikongwe cha kilimo, hii haikubaliki. Kwa hiyo kama ambavyo tumekwisha anza kufanya kazi tu katika taasisi zetu za elimu ya juu, na hata hapa naamini tunawajengea maabara hiyo ambayo nimeizungumza, lakini niahidi kwamba hata hii ukumbi za mihadhara tumelipokea, tutaliwekea utaratibu, kwa sababu tunakuwa tu tunahakikisha kwamba haya maendeleo kila chuo kipate kwa uwiano. Kwa hiyo mwaka huu mmepata maabara, mwakani niwaahidi kwamba mtapata kitu kingine. Natambua pia zipo hata changamoto za vijana wetu mahali pa kulala, na wanakuwa wanaona wivu wakiona mahosteli kule ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niwaahidi kwamba na nyinyi, Mheshimiwa Rais tena alishaniambia kwamba msiwe na wasiwasi kwamba